Wakati vijana wengi waliomaliza elimu ya chuo wakilalamikia serikali kwamba hakuna ajira, lakini pia wapo mtaani ambao wana nguvu za kutosha kabisa wanalalamika kwamba hakuna ajira, hakuna kazi. Lakini wapo ambao wamekaa na kutulia, akili zao zikawaambia hapa hatuwezi kukaa kinyonge. Wapo watu hao. Leo nimetembelea mtaa wa Kizota West hapa jijini Dodoma. Nimekutana na kijana ambaye kama utani tu alianza mdogo mdogo mpaka akafika pakubwa. Nataka nipige naye story mbili tatu ili upate kujua wapi alianzia na mpaka sasa yupo wapi, na pengine ana kitu ambacho kinaweza kikawafunza vijana wengi waliopo mtaani na hata waliomaliza chuo, ni kwamba waanzeje mpaka waweze kukuza uchumi wao. Jina langu ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Twenzetu. Hili ndo eneo letu la kazi kama unavyoona. Nimekuja kupiga story na mkaka hapa. Kaka, mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi, mzima kabisa.
Mzima.
Umekaa kinyonge sana, vipi leo? Umekunywa chai?
Nimeshakunywa supu, sio chai.
Safi kabisa, ushakunywa supu eh? Unaitwa nani? Tungependa kujua kwa niaba ya watazamaji wetu unaitwa nani na unajishughulisha na nini hapa?
Naitwa Ramadhani Nasoro Ramadhani. Najishughulisha na ujasiriamali tu mdogo mdogo.
Safi kabisa. Nimeona hapa kwenye eneo lako la kazi kuna vitu vingi, kuna mkaa, kuna plastiki hapo nje. Natamani kujua kama wewe ndo mmiliki ama ni mfanyakazi tu.
Mimi ni mmiliki, sio mfanyakazi.
Safi kabisa, nikupongeze. Lakini kwa ninavyokutazama unaonekana ni kijana ambaye umri wako ni bado. Kuna vijana wengi sana wanalalamika hawana kazi, wengine wamesoma wanalalamika ajira hakuna, ni ambao wana umri kama wa kwako. Tunatamani kujua kwa niaba ya watazamaji na watu vijana wenzio, ulianzaje mpaka kufikia hapa?
Mimi sana sana nimeanza kwenye kilimo. Kilimo ndio kimenifanya mimi nipambane mpaka nifikie hapa.
Tunatamani kujua pia na hicho kilimo ulianzaje, ulikuwa unalima nini na ulianza kwa heka ngapi, ilikuwaje? Yani tupe story kidogo.
Mimi nilianza kwa eka 5 tu. Ndio nilianza nazo kulima. Baada ya hapo nimelima, nikavuna mazao. Baada ya kuvuna mazao nikauza, nikajiongeza, ikawa ndo mtaji. Kwa maana nikaanza kununua mazao, napeleka Kariakoo. Naenda nauza pale karanga, maua choa, ubuyu. Umeona? Baada ya hapo nikatafakari, nikaona ile biashara ni ya msimu, kwa hiyo mpaka mazao ndo uanze, yani mpaka msimu tuseme wa mazao ndo uanze kufanya biashara. Nikajikuta na feli. Kwa hiyo nikatafuta biashara ambayo haina msimu. Namaanisha kama vile chupa, nailoni, roba. Nikawa nanunua hapa Dodoma mjini, napeleka Dar es Salaam kwenye viwanda vya Wachina.
Hivi elimu yako wewe ni umefikia wapi? Kiwango chako cha elimu ni kipi?
Mi ni form 4. Form 4.
Safi kabisa, safi kabisa. Yaani umekuwa mkweli, ni form 4. Sasa tunatamani kujua ulianza na mtaji wa shingapi na ulipoanza ulianza na mkaa ama ulianza na plastiki?
Mtaji wa kwenye plastiki huku nailoni au unazungumzia wapi?
Yaani mtaji wako ulipotoka nao kule kwenye kilimo wakati unakuja kuanza hapa.
Ndio. Hapa mimi nilianza na milioni 5 tu. Kwa sababu kwenye kilimo ilikuwa sikupata hiyo milioni 5. Nilipambana, baada ya kulima nikauza ile mazao naweza nilipata kama milioni 1 hivi na laki mbili. Ndio ikabidi niingie sasa kwenye nini? Kwenye ununuaji wa mazao. Baada ya kununua nasafirisha napeleka Kariakoo nauza. Hivyo nikawa napiga trip, napiga trip, baada ya hapo ndo nikapata kama msingi wa milioni 5. Ndo nikaamua nije mjini sasa, nije kununua nailoni, roba, plastiki. Napeleka Dar es Salaam nauza kwenye viwanda vya Wachina, yani kama material tuseme.
Kwenye hili eneo lako umewaajiri vijana ama watu kiasi gani, wangapi?
Watu niliowaajiri hapa watu kama 30. Watu 30 nadhani wanafika.
Sawa, hongera sana. Naamini kwenye maisha unapokuwa unafanya kitu chochote, aidha biashara ama kazi, huwa kuna changamoto zinatokea. Changamoto huwa hazikosekani kwenye maisha. Sasa kwa hapa wewe kwenye hii kazi yako ni changamoto gani ambayo unapitia na pengine ungependa nini kifanyike ili uweze kutatua hizo changamoto zako ambazo pengine nyingine ziko nje ya uwezo wako?
Changamoto tunakutana nazo nyingi tu. Kwa mfano sisi vijana ambao tumeamua kujikita kwenye biashara aina za plastiki surgery, inamaanisha nailoni, roba, si chupa. Tunapokuwa tunafanya manunuzi, sawa, mzigo unapokuwa unaonekana tayari ni mkubwa, umerundika sehemu moja, wanapita viongozi mbalimbali wanakwambia, oh, mara unachafua mazingira, si unajua. Sasa wenyewe wakiona vile wanaona kama ni uchafu, lakini kwetu sisi vijana sisi ile ni fursa. Kwa mfano chupa ukinunua ukirundika sehemu moja, wakipita viongozi wa serikali, unaona. Sasa wenyewe sijui sababu ndo wenzetu unajua level za juu, wanaona kama ni uchafu. Sisi si hatuoni ni uchafu, sisi tunaona ni mali. Umeona? Sasa kama wenyewe wanaona ni uchafu kwa sababu wamejipata. Lakini kama wangekuwa hawajajipata kama sisi tunayojitafuta mtaani, ndo angejua kwamba ule ni uchafu au ni fursa. Sisi kwetu sisi ni fursa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hivyo tu. Yaani wasitusumbue sana.
Safi kabisa. Nikirudi hapa kwenye upande wa plastic. Watu wengi mtaani wanadhani kwamba wanaokota makopo haya ya plastiki wengine ni wezi, wengine wavuta bangi. Kwa upande wako haujawahi kupokea kesi kama hizo bana, vijana wako wanaoleta hapa plastiki labda wameiba, wamefanyaje? Hujawahi kukutana na kesi kama hizo?
Changamoto zipo. Kwa mfano hata jana pia alikuja mtu anasema kwamba kuna mwizi amemuibia simu, alikuwa amebeba machupa, umeelewa? Kwa sasa nikamwambia, mimi sijamuona mtu aliyokuja hapa. Umeona? Kwa akawa analazimisha kwamba mimi nitakuwa nimemficha labda. Lakini no, haipo hivyo. Na kila mtu ana uelewa wake. Kuna mwingine anaweza kaa kweli anaokota machupa akawa anajitambua tu, ila maisha ni magumu, ndio amemforce mpaka ingie huko. Umeona? Na kuna wengine unakuta mtu ana upungufu wa akili. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa na wenyewe wanaokota matakataka. Kwa hiyo sasa mtu kama huyo akimuibia anajua ni muokota machupa, hata kama ni chizi. Umeona? Lakini yeye anaona kama
Pole na hongera. Tukirudi kwenye upande wa jamii, nikirudi hapo hapo kwenye upande wa makopo, nazungumzia sana hayo kwa sababu watu wengi huwa wanachukulia kwa taswira mbaya. Sasa kwa eneo hili ambapo kuna makopo, plastiki zimepita, lakini baadhi ya watu wanavyokutazama kwamba anafanya kazi ya makopo, machupa, labda pengine haujawahi kuona watu wanakudharau kwa kuona kwamba hakuna chochote, yani hakuna pesa kubwa ambayo unaipata, kwa sababu mtu huwezi kumwambia anapata kiasi fulani. Haijawahi kukutokea hiyo?
Kwamba kudharauliwa na watu. Sisi tunadharauliwa sana kwa sababu kutokana na biashara zetu ndio zinatoka katika kipengele hicho. Kwa mfano mtu unapofanya biashara ya chupa au unapofanya biashara ya roba, unaonekana wewe ni mtu ambaye yani hopeless, hamna kitu, yani ni mtu ambaye umekosa kazi za kufanya mpaka umeamua kuingia huko. Lakini mi naamini kwa upande wetu sisi ni fursa.
Asante sana. Nikupe hongera kwa sababu ni jambo kubwa sana, kwanza kwa kijana mdogo kama wewe, kwa ajili vijana wengi, kwa ajili nimeona kuna wanawake wa mama, kwa namna moja ama nyingine unawakwamua kiuchumi kwa kiasi kikubwa sana. Nikupe hongera sana kwa jambo hilo. Na wakati tunaelekea mwishoni tu, ningetamani utuambie kupitia hii kazi yako na hii ofisi yako imekuongezea uchumi na kukuongezea thamani kwa kiasi gani kwenye maisha yako. Tunatamani kujua ni vitu gani ambavyo umevipata vya thamani kupitia hii kazi yako na ofisi yako ili vijana wengine wajifunze.
Cha kwanza nimekutana na vitu vingi. Cha kwanza nimejuana na watu wakubwa, wafanya biashara wakubwa. Hicho ni kitu ambacho ni moja kati ya faida. Umeona? Na kingine inanipa maslahi kwa upande wangu. Siwezi kusema kwamba hainisaidii.
Una familia?
Mimi ndio nina
Kuna familia za aina mbili, kuna familia ya una baba, mama, wadogo zako, na kuna mke na watoto. Sasa familia zote zipo.
mimi familia zangu zote zipo.
Hongera sana, hongera sana. Naamini wewe kama kijana umepata kujua mawili matatu, lakini umejifunza kitu. Umejifunza kitu, ninaamini hivyo kwa sababu mpo wengi mliokaa kinyonge kwa kudhani kwamba hakuna ajira, serikali haitoi ajira, lakini mtaani pia hakuna kazi. Lakini wapo waliojiongeza vile ambavyo mnaviona vichafu mtaani, wao wanavitumia kama fursa. Kijana huyu alitumia kama fursa, makopo ilikuwa kama fursa, lakini hata mkaa pia kachukua kama fursa, inaendesha maisha yake, anajikwamua kiuchumi. Sasa usikae kinyonge. Mimi ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Nikukaribishe tena wakati mwingine. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na udondoshe comment yako hapo. Bye bye.